Tosha sana kutoka Extra Unibash, na of course niko na Kinata MC tayari ameshafanya bonge moja la performance na tukaona itakuwa fresh kama tutapiga naye story mbili tatu ili tuweze kuweka sawa. Inakuwaje ndugu yangu?
Kaka bro, inakuaje?
Wema?
I'm good. You good?
Yeah, I'm good.
Yes, of course. I like.
Hongera sana bwana kwa performance kali.
Nashukuru bro, nashukuru sana.
Kikawaida huwa unafanya mazoezi kwa namna gani yani mpaka unafanya performance kali kwa namna hii?
Yeah, mi huwa ingawa unaona na kitumbo fulani napenda sana kupush push up na mazoezi ya kuvuta. Ingawa sizingatii sana mazoezi kutokana na ile hapa kati kuna mambo alinivuruga kidogo, lakini ni mtu wa push up na ile trot kidogo, lakini kibisho unajua hatari.
Ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia unapofika kwenye show, before ya kupanda kwenye stage? Ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana?
Bwana, mimi nazingatia kwanza utulivu, na kama kuna msanii anatangulia kupanda kumsoma weakness, yeye kaperform vipi, amefanya vipi, kawafurahisha vipi watu. Kwa mimi na ala yeye ameingia na chikondongololo, mimi naingia na upete kachamani. Kwa hiyo tunakuwa tuna led in case of I like your people, I like it.
Na hii inakuwa kwa wasanii wa singeli tu au msanii yoyote anayepanda, wewe lazima umwangalie wapi amezingua ili ucheze naye sawa?
Hii inakuwa kwa msanii yoyote, kwa sababu ujue kushabikiwa haitegemei uwe wa singeli au bongo flava. Sijui unaelewa bro, inategemea tu mafansi mwafana vipi. Kwa ile namna anakavyofanya, amewafanya hivi. Sawa, mimi ngoja nikawafanya hivi. Kwa hiyo tuna change position, kama aliingia 442 tunaingia 3.42. I like it.
Ishawahi kutokea amepanda msanii wa singeli mwenzako kwenye show, alafu ukaona amepigiwa shangwe moja kubwa sana hadi ukasema mimi hapa sipandi hapa. Yaani ukapata kigugumizi.
Hiyo inatokea, sema unapanda kwa kuamini kwamba kuna watu wako wanamkubali talent Kinata MC kwamba wa accepted kwamba wako hivyo ni normal, akipanda hata kama akafanyaje, kwa unakuwa na imani na wale ambao wanakupenda serious. Na mimi kwamba don't let me go if my baby love, unajua yes, hata kama wakawa nane, yani unaonesha kwamba ila inakuwa inaumiza ile, ukapanda kifua hivi watu wanakubali, noma ile inaku sema ndio unasema tu yes, nitapanda. Tuna kuchanganya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Kwa mimi ni Singlish man. Kwa hiyo namshukuru Allah inavyo place na hapo kafanya kama vile blow ama ukafanya ile ni shout out kwamba na yes singeli inakuwa ya na mimi style nilokuja nayo leo zindua kwamba kuna watu wame appreciate kwamba kumbe it can be done. Sababu huwezi kwenda sawa, utaenda Ulaya tutatangaza lugha yetu ya Kiswahili ndio natural. Utaimba Kiswahili lakini lazima utie nakshi kidogo. Watu wajue don't let me go. Kwa okay, I like it. Yeah.
Kwa pengine baada ya wewe kuimba kwa Kiingereza ilimuinspire pia hata Harmonize kuona okay, dogo baada ya kufanya inawezekana, na akaamua kufanya singeli ya Kiingereza kwenye albamu yake.
Yes, of course inawezekana ikawa hivyo. Ya, yote yanawezekana. Kwani kuna kinachoshindikana chini ya jua? It can be done. Yes, of course.
Hatujaona idea nyingine yoyote kali ambayo umekuja nao sasa hivi Kinata, kwa nini?
Soon nadokeza for the first time naongea hapa kwamba mzigo unakuja soon. Of course this week haitoisha na ya pili. Kuna surprise kwa watu wakae kitaalamu, ila ndio for the first time I talk about it. Sipendi kuzungumzia vitu vyangu, ila ndio ulivyokuja kama una marashi fulani sio ya kijini, kwa najikuta nimefunguka. Kwa for the first time nasema kwamba mwaka uishi na utafika nusu, kuna kitu kikubwa.
Na hii itakuwa ni collab ama itakuwa ni ya kwako mwenyewe peke yako?
I can't talk about in collaboration or private song, but watu wajue kuna kitu kizito kinakuja. Hatari.
Nataka kujua kuhusiana na ile remix ya uliofanya na yule dada yule, ilikuwaje mpaka ikapatikana ile mzee wangu?
Bwana, mimi nasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwamba Mungu alitoa tunu kwamba yes, this time your time talent Kinata MC. Kwa madam yeye alisikiliza, ilikuwa Zanzibar ana operation zake. Aliposikiliza dole ikainanyambua, si unajua kuna vitu fulani hivi amazing. Kwa hiyo akapenda. Kwa akatafuta ndio yule msanii mkubwa. Alivyotafuta akajua yes talent Kinata ndo mwenyewe nyimbo, akaongea na management. Tulikutana hapa Lamada of course. Ndo alilala pale usiku huo, tukafanya pale, alikuja Ken tukafanya kama home studio. Akaja Ken tukaburuza pale mzigo. Ingawa nilipata changamoto kwenye lugha, mimi mjanja sana kwenye Kiingereza. Sasa unajua Waganda wao ni uchunimba, yani ni Kiingereza na kilugha chao. Kama umesikiliza vizuri, kuna ubeti alisema hutamai mukafe tuzine jolo jolo. Hiyo nilichange. Yeye alinifundisha Kiganda kwamba ukinama kinuka cheza jolo jolo. Kwa akaniambia yeye akaingia beti ya pili kinama kinuka kwa namna fulani, ila Kiingereza kwangu ilikuwa kidogo kuna ile unajua I know zilikuwa nyingi hatari.
Na watu wanajiuliza, bwana huyu Makonde Kiingereza kajulia wapi? Mbona ana Viingereza fulani vingi vingi hivi? Viskare skare.
Ya, mimi nashukuru nimeishia kidato cha 4. Sio mzuri sana wa lugha, lakini kuna namna ambavyo Mungu amenipa tunu. Kwa hiyo tofauti na La saba ama aliacha shule. Tukaona mimi naweza nika kidogo, ukinipa mzungu dakika 5 simalizi tangaishana nini, nitasweat sana. Ila ukinipa dakika 1 mzungu nazungumza naye. Ila dakika 5 nitasweat of course.
Uliangalia show ya Makabila ambayo alipanda akiwa amevaa gauni fulani hivi. Uliiona hiyo show?
Ya, tulikuwa wote.
Mlikuwa wote? Wewe ulijisikiaje baada ya kumwona jamaa amepanda vile?
Ile ni content. Wasanii tunapopanda jukwani kuna namna ambavyo mimi mwenyewe unajua nimepanda na toroli pale. Nimekaa juu. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye anahisi kwamba nikifanya content hii fresh la brother aliboge maana kwa ono la pande amejipodoa na shela. Wana wanakuita chini njoo.
Na wengine wanasema ndio maana hakupigiwa sana shangwe Dulla Makabila kwa sababu alikuwa akawachanganya wauni.
Yaani short pale bado noma sana, wewe mkorofi sana. Unakunigombanisha na Dulla uje.
Hamna, wewe unaweza kufanya vile?
Okay fine. Watu jua siku ile wali vibe, baadaye ikawa si wasinge tukipanda vibe ilikuwa dogo, ila naweza nikafanya kwa sababu ni content. Zeo mtu unataka watu wapokee kitu. Kwa hiyo kama ni content unaweza ukafanya brother sio poa.
Kinata tukuona umevalia zako skonkonko na gauni fulani la mpasuo.
Oh shit. Na makeup sio na wigi. Meji. That's no good. Ila namna tu ambavyo alipenda siku ile afanye. Good. Mimi nilipenda kwa sababu hamna ambaye kafanya kwa hususan watu wa Singeli. Ingawa mimi nishafanya hiyo. Niko mkoani kwetu Lindi, niliingia kama msichana fulani wa Kihindi. Kwa katika mega mix yangu niliingia, oh, manager Kandolo so good. Niliingia kwa style ya kwamba niko kama dem Muhindi na men kwa naimba kucheza. Ila makeup vile ilikuwa sio sana. Niliiba tu kwa gauni fulani. Ila kaka Dulla aliua. Noma.
Okay. Walikuwa hatari sana.
Noma sana ile.
Sawa, watu wanajiuliza na wanashangaa pia kwa nini Kinata anapata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa makubwa kama tuliona Mtwara na ulifanya show ukapanda na Ibra na vitu kama hivyo. Hii inakuwaga vipi yani kwamba bana Kinata mbona kama anakuwa anapewa nafasi kuliko wasanii wengine?
Hii ni good relationship with other partnership of business. Kwa nafasi ambayo zewe ninavyokuwa na wafanyabiashara zangu ambao na song kama mimi, pia management ambayo inatengeneza mazingira kwamba msanii wetu tunamjenga kwa hivi na hivi. Kwa hiyo ni misingi ambayo msanii na management tumejiwekea. Ujue muziki ni heshima, eh? Ukiinclude heshima, kila mtu appreciate you, kuna kitu kikubwa. Kwa ile heshima nafikiri ndio msingi ambao unanifanya kwamba Kinata niwe yes, talent get come here I come. I like it. Kiingereza kidogo.
So far tutegemee labda kuna collab nyingine inakuja na msanii yoyote kutoka Konde Gang ukiachana na Ibra.
Yes. Ingawa sipendi ku open my things neighbor, lakini collab zinakuja. Ingawa siwezi kummention ni msanii gani ambaye nimefanya naye, ila niseme tu kwamba collab ziko nyingi na wasanii hususan kutoka pale Konde Gang Music worldwide in East Africa and Tanzania and the world, yani dunia kwa ujumla. Oh yeah. Kwa hiyo siwezi kumention, ila niseme tu wa shabiki fans subirini Kinata aje na vitu vikubwa, vitu vizuri. Acha vitu vizuri ni vitu vikubwa. Acha hatari.
Bwana tumalize na hili. Unajua mimi nilikuwa napata tabu sana nikienda nje kidogo kuagizia. Unajua mimi nishazoea kunywa supu hivi na chapati. Sasa tukienda kule nje nasemaje ili nipate supu na chapati?
Kiingereza. Ah kaka. Yo.
Wewe kidogo mwenzangu mzoefu.
Jo. I can say that kwamba unataka kununua au usaidiwe tu kupewa.
Nataka ninunue sasa nishafika hoteli.
Yes. Amshafika mhudumu, yes please help me plan soup on the chapati. Yeah, of course.
Bwana umetisha sana.
I like it.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Pamoja bro.